Leo tunaanzia kiunoni, mara kifuani, mara shingoni, hatimaye hayavukiki, tunapaswa kuogelea. Hapo sasa siyeweza kuogelea anaanza kusema maji yanavuta. Anayeogelea maji hayavutagi, maana anayachana maji. Haleluya! Soma kitabu cha Yoeli, naanza sura ya 3 mstari wa kwanza, naanzia pale, taenda mpaka ule mstari wa 3, tunaweka kituo, tunapata jambo la muhimu. Anaanza na kusema, kwa maana angalieni siku zile na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu, nitakusanya mataifa yote, nami nitawaleta chini katika bonde la Yehoshafati, na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya urithi wangu Israeli, ambao wameutawanya kati ya mataifa na kuigawanya nchi yangu. Nao wamepigia kura watu wangu, na mtoto mwanamume wamemtoa ili kupata kahaba, na mtoto mwanamke wamemuuza ili kupata divai wapate kunywa. Sasa mambo haya yanapaswa kufahamika vyema. Mungu anasema anao mpango wa kuwakusanya wote, aanze kufanya nao hesabu. Wa siku hizi wanasema amemfanyia hesabu, mwamuzi amemfanyia mahesabu. Sasa haya mahesabu Mungu ni ya hukumu, anasema atawakusanya wa hukumu. Nikwambie mzazi yeyote, mzazi, yani namaanisha mzazi wa kimwili kama baba yangu aliyenizaa mimi. Baba na mama ni wazazi. Unapomzaa mtoto unamlea. Mzee Joseph alinizaa mimi na kipenzi chake Berita, wakanizaa. Sasa leo hawapati faida yoyote kuhusiana na mtoto wao waliyemzaa. Kwa nini? Kwa sababu walinizaa si mali yao, nilikuwa mali ya umma, halafu baadaye nikaongeza mwingine mwenye kunifaidi anaitwa mke wangu. Mtoto uliyemzaa ni mali ya taifa la Jamhuri ya Muungano na ni rasilimali ya dunia, huyo mwanao uliyemzaa. Lakini vile vile kama ni mwanaume ni mali ya mke wake, na kama ni mwanamke ni mali ya mume wake. Unapomlea, inashauriwa umlee mtoto wako kwa maadili ya jumla ambayo taifa, lugha, rangi, kabila, utamaduni vitampokea. Kwa sababu anaweza akawa ni Mkinga akaolewa na Mdendereko, anaweza akawa Mkinga akaoa Mchaga, anaweza akawa Mnyakyusa akaolewa kwa Wamang'ati, anaweza kawa Mhehe akaolewa kwa Wapare. Kwa hiyo mambo yale ya jumla ambayo binadamu anayo chini ya jua ndiyo ambayo uzingatie huyu mwanao, unamlea katika hayo, unamlea katika hayo. Kuna mambo yasiyo maisha ya jumla. Jaribu kufikiri utayatoa vipi kama umeshayaingiza, na kama hujayaingiza usithubutu kuyaingiza. Nayo ni kama ifuatavyo, na mengine yafananayo wewe utayajaza pale mbele. Usimlee mwanao kwa jinsi ya ujambazi, hata ukamnywesha na ilizi na uchawi wa kuiba. Usimrithishe uchawi, atachukiwa huyu.
Usimfundishe kushinda na lala. Hakuna kabila wala taifa linaloruhusu mtu kutoka asubuhi mpaka jioni anashinda amelala. Mfundishe kazi. Nchi ya Tanzania tunaita kilimo ni uti wa mgongo. Usisahau, hata kama ni msomi, mpeleke shambani akalime. Ataolewa eneo ambako hata ajira yake haitaonekana. Ataenda kuishi maisha eneo ambalo hata ajira haiwezi kuonekana. Atapaswa aishi ajira ya Watanzania wote ya kilimo. Atalimaje na mikono ilizoea tu kukaa regerege? Mikono inakaa kama mtu ana degedege. Jihadhari, haya maisha usimpe mwanao. Unamfundisha maisha ya ugomvi, fitina, chuki, faraka. Unamtesa. Atakapofika kwenye maisha yake anaanza kujuta, maana mazoea hujenga tabia. Wewe umeshamzoesha hizo tabia mbaya, anapofika huko ndio imekuwa tabia yake, atapata tabu. Mwaka 2008 kuna kampuni fulani lilikuwa na kikosi na vikosi vya watu, walikuwa wanapewa zawadi mbalimbali, walikuwa wanaita Maisha Plus. Maisha Plus walikuwa wanachukua kama hapa, wanachukua mtu wa Njombe mjini mmoja, wanachukua mtu wa Kiwira wawili, wanachukua mtu wa Usangu mmoja, wanaenda wanabeba labda pengine ni Muhehe au wanaenda kubeba Mpare, wanachanganya watu labda pengine 10, 12, 5, 7, wanawachanganya pamoja. Alafu wakisha wachanganya pamoja, wanawapakia kwenye ndege, wanaenda kuwapeleka mbali kabisa kwenye helikopta, wanaenda kuwapeleka mbali pasipo na kabila lolote. Wao ndio wanakuwa kijiji, wao ndio wanakuwa balozi pale. Hawajui mbele ni wapi, hawajui nyuma ni wapi. Wanashushwa pale. Wakishashushwa wanaambiwa tengenezeni familia yenu hapa. Agenda ya kwanza, mawasiliano ya kawaida. Agenda ya kwanza, mawasiliano ya kawaida. Aisee, naomba kijiko hicho, kikombe hicho, twende tukaokote kuni. Mawasiliano ya kawaida, wajenge familia yao. Kwa hiyo zinapigwa vibanda pale, wa kike wanakuwa hapa, wa kiume hapa, alafu zinakuwa kama kabarozi fulani, kama kamtaa fulani, kuna vibanda vitatu au vinne viko pale. Sasa kuna bwana mmoja alikuwa anatokea Moshi, anasema yeye alikuwa anaamini hawezi kukaa na watu popote, hata kama sijapata zawadi, lakini nimepata kitu cha kunifaa maishani. Nilikuwa sina uwezo mimi wa kumsamehe aliyenikwaza, ilikuwa ni kumpiga tu, maana kwetu mtu aliyefanya vibaya ni kumpiga. Kwa hiyo nilikuwa naamini hivyo, na nilipata tabu wiki la kwanza nilipoingia kwenye hiki kikosi, lakini siku zilipoendelea nikajikuta nimeshajishepu, nina uwezo wa kuongea na wenzangu, nina uwezo wa kukubaliana, nina uwezo wa kukwazika na kuachilia, nina uwezo wa kufanya nao stori, mazungumzo mbalimbali, nina uwezo. Akasema, nimeamini makabila yote yaliyo Tanzania tunapaswa kuwa na tabia moja. Zile tabia za kiubaguzi zinatutesa watoto tunaolelewa. Mimi tabia ya kikabila imenitesa, nimeenda kupata tabu sana. Nashukuru Mungu kwa hii kampuni kunikusanya kwenye jopo hili, nimerekebika. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wake walimlea kana kwamba ni mali yao, hawakumlea kana kwamba ni mali ya mwingine. Hawakumlea kwamba yeye kuna mtu mwingine ambaye nje na wazazi wao, nje na kabila lake, nje na mazingira yake, watakuwa ni mali yake, hao watammiliki, hao watamfaidi, hao watamtumia. Hakujua. Leo unapomlea mtoto wako kuwa makini sana.
Umempatia uchawi, hawezi kuolewa, hawezi kuoa. Kila atakapotaka kuolewa, mwanaume atakapotaka kumuoa anaingia wasiwasi. Wakati nawaambia ndugu zangu kwamba namuoa fulani, wataniambiaje? Wataniambiaje? Kwanza mimi mwenyewe mbona naweza niwe naoa maiti? Nitaoa mauti. Nikimchukua huyu mimi mwenyewe nimekwisha. Nikiolewa na huyu nijue nimeolewa na jini. Muda wowote mimi naliwa nyama. Nitazaa watoto wao wa kuchanga kwenye uchawi. Na ikiwezekana naweza mimi mwenyewe pia nikapewa na mimi nikawa mchawi. Halafu nianze kumchinja baba yangu na mama yangu eti natoa mchango kwenye kikao cha wachawi. Ataendelea kuishi hivyo hivyo bachelor. Ataendelea kuishi hivyo hivyo. Hapa anasema wazazi wamepiga kura, mtoto wa kiume wamemtoa ili wampate kahaba. Mtoto wa kiume amekaa attention kwa ajili ya kuvizia makahaba. Amekaa tayari kwa ajili ya kuvizia makahaba. Wamemwandaa kwa ajili ya makahaba. Ni mtoto ambaye wamempatia madawa. Wa zamani walikuwa wanasema endembwe, Kikinga walikuwa wanasema endembwe. Wamempa dawa ya kuvutia wanawake wampende. Tayari huyu atakapokosa watu sahihi lazima aende kwa makahaba, kwa sababu tayari yeye ana hizo dawa. Lakini bado wanasema kuna dawa za nguvu za kiume. Wasukuma wana hiyo biashara sana, na ndio wamekuwa wakisambaza sana hayo madawa. Wamempa madawa hayo ili awe na uwezo wa kukabiliana na makahaba hata watano wanne kwa siku. Mtoto wa kiume wamemtoa. Angalia wewe mtoto wako unamtoa vipi? Na mtoto wa kike na mtoto mwanamke wamemuuza ili wapate divai, wapate kunywa. Yaani hawazingatii kwamba huyu binti anapoolewa anaongeza ukoo, anatanua ukoo kule, na wao na sisi tutakuwa undugu. Wao wanazingatia wapate mali. Wale kuna watu wanamwezesha binti yao hata mara nne mara tano kabla hajatoka mle ndani. Anapokea posa huku, anapokea huku, anapokea kule, anapokea kote kote, anapokea posa tu. Sasa unajiuliza, huyu binti atagawanyika? Kuna mzee mmoja mwaka 2003 alimfuata kijana wa kiume akamwambia, nimekupenda sana, kwa sababu nimekupenda naomba umuoe binti yangu. Kijana akasema, wakunipenda ni binti yako, sio wewe. Mzee akaona bado haitoshi, akamfuata mke wake, mimi silali usingizi, we baba nini? Yule kijana nampenda, nataka muoe binti yangu, nimemwambia amekataa. Mama kaona jukumu ni moja, akanyoka kwa binti, unampenda baba yako? Ungependa endelee kuishi? Binti akasema, kwa nini sasa mama unasema hivyo? Nasema kwa sababu baba yako usipojua atakufa. We mama, namuua mimi baba? Ndio, unamuua. Nini? We ni mtoto wa kike, umeshindwaje kumteka fulani akupende akuoe? Maana baba yako anatamani uolewe kwa yule. Binti alikuwa msomi yule dada, akajua tekniki ni moja, kwani baba ameona nini? Akaanza zoezi, akafanikiwa kumpata jamaa. Binti alitega mitego ya kila namna, alihakikisha anamnasa jamaa, na jamaa akaingia kingi. Jamaa alipoingia kwenye ule ukoo, Wakati akienda kwa yule dada, yeye hakumpenda yule dada. Ule ukoo alianza kulala nao wote, kwa sababu hana malengo ya kuwaoa. Yes, mmemtoa binti ili mpate mali, endeleeni kupata mali. Linatoka pale lile jamaa lilikuwa lisafwa, linakuja pale na vifungashio, linakuja pale na vilambo mara mbili mbili, wanalipokea wadogo wa kike, oh shemeji, oh shemeji, shemeji nisindikize. Analisindikiza na sindikiza kweli, anaenda kuweka na muhuri wa safari ya kusindikiza, anapokea malipo yote ya usindikizaji, alafu anarudi ndani anamsifia shemeji, oh shemeji mzuri sana, ametuletea na zawadi. Yaani baba ndio maana alimpenda shemeji. Baba kuja kugundua watoto wake wawili wamedungwa mimba na jamaa, yakageuka ni maumivu, lakini mali amekula. Wewe si ulitaka mali, endelea kula mali. Lijamaa liko spidi, liko spidi. Wewe umewatoa binti zako upate mali, endelea kula. Watu wanafanya yasiyo yenyewe, hukosea katika asilimia nyingi kwa sababu ya kutokuelewa. Mtoto wa kike ni mali ya mume wake peke yake. Mwacha asubirie huo muda, anakuja mume wake kumchukua. Na mtoto wa kiume ni mali ya mke wake, mwache, yuko mwenye mume, usimkosee. Hata sasa huyo dada hajafa, ni anaishi, na huyo mkaka hajafa, anaishi, lakini hawakuweza kuoana. Lijamaa lilijiorea mke mwingine, na yeye akaenda kuolewa kwa mume mwingine. Umeharibu ndoa ya mwingine, umeharibu. Mtu wa kumchukua huyu binti, badala ya kumchukua bikira anamchukua mama. Sababu ni wewe umemkosea mtoto, umetoa tofauti. Ndio maana kuna wazazi tunasema jaribu kuangalia mambo. Wewe kitoto kidogo hata hakina akili yoyote, umekitoboa masikio, mara umekinywesha uchawi. Mambo gani unafanya? Kwani mwenye mke au mwenye mume amekwambia nataka mtu mchawi? Amesema nataka mwenye masikio yametobolewa hayo? Acha fikia umri wa kuamua, aamue kwamba sasa ninaona watu wanavaa heleni, ninaona watu wanavaa na mimi nafanyaje? Na mimi nafanyaje? Ni nafuu kamsuka nywele, maana kesho unaweza ukafumua, kesho kutwa ukafuma, lakini ukimtoboa sikio unalizibaje? Unalizibaje? Jamaa mmoja na mke anasema mimi shida kwa mke wangu ni moja, na alichukia kweli lile sikio lililovimba baada ya kuacha kuchomeka hereni, pana kanundu kametuna pale kwenye sikio kananikwaza, sikataki. Yaani najikuta kuna wakati namchukia hata mama mkwe, nasikia ndio yeye aliyemtoboa mwanangu masikio, namchukia kabisa mimi. Kwa hiyo akikutana na mama mkwe hana amani, alimuharibu mke wangu. Angalia vizuri mzazi, umempatia uchawi. Badala ya kulala anaanza kutembea uchi, anaanza kutembea macho usiku kucha. Asubuhi tupangage mipango, ana masharti ya kiganga na uchawi hapa ndani. Ukijaribu mwambie bwana haiwezekani hivi, anakwambia unanibisha, tutaona usiku. Tutaona usiku. Sasa naanza kuishi kifungoni mimi. Angalia maisha ya jumla, mfundishe. Yasiyo ya jumla ya kiubaguzi, malezi ya kiubaguzi usimfanyie mwanao, nakosea, atakulaumu. Leo tuna wadada wengi mitaani, tuna vijana wengi wa kiume hawaoi, hawaolewi kwa sababu ya malezi ya kiubaguzi. Limefundishwa uvivu. Toto la kiume kabisa, afya nzuri, haliwezi kufanya kazi, akili yake imelala.
Ataolewa naye? Kwanza kisikika anatembea na yule ni aibu. Yaani kusikika tu unatembea na yule, umetafutwa na yule, unaanza kuaibika. Haya, katika mstari wa 4 anasema, naam, na ninyi ni kitu gani kwangu, enyi Tiro na Sidoni na nchi zote za Filisti? Je, mtanirudishia malipo? Hawa watoto mliowachanganya, hawa mliowauza, mkawatoa huko na kule kwa ajili ya maslahi yenu, mtanirudishia malipo? Mtanilipa? Hapa mimi nilikuwa na wachungaji, hapa nilikuwa na wainjilisti, hapa nilikuwa na walimu, hapa nilikuwa na makuhani, hapa nilikuwa na waimbaji, hapa nilikuwa na wacheza stepu kanisani, hapa nilikuwa na watoaji, hapa nilikuwa na wajenzi wa makanisa, hapa nilikuwa na washauri na wapatanishi. Hapo mtanirudishia gharama? Mungu anauliza swali, mtanirudishia gharama? Nikwambie kitu, hii ndio sababu hata wakati nafundisha siku chache zilizopita nilieleza kwamba mtoto mdogo jua kwamba hana hatia yoyote, hata kama amenyoshwa uchawi, hata kama amevishwa irizi, hata kama ananyoshwa damu za watu, hata kama hana hatia. Kosa la mtu linaanzia pale anapoanza kujitambua. Na ndio maana hata katika Biblia nilikwambia sifa ya wenye kubatizwa ni lazima ana uwezo wa kusikia, akaelewa, akafanyia maamuzi kuhusu kile alichokisikia. Na ndio zilikuwa sababu kubwa za kutangaza kwamba haya ni makosa ya jinai kubatiza watoto wadogo wasiojitambua, kwa sababu huu ni uuaji, unamwathiri mtu kisaikolojia. Mtoto mdogo akibakwa, wengine wanapataga ukichaa. Sasa watoto katika imani, kwa sababu wamefanyiwa yasiyo ya wakati wao, tumekuwa na vichaa wengi makanisani. Anaenda kanisani amebeba bia iko mfukoni, anafika jirani na kanisani, anaweka ile bia kwa jirani pale, akitoka anachukua bia anaendelea nayo. Anaenda kanisani, anarudi ananyosha moja kwa moja kilabuni. Tayari tumepata walioathirika, wamechanganyikiwa, wamebakwa na ule utaratibu, ule mfumo umewavamia, akili zao zimechanganyikiwa. Katika kule kulia na kupiga ngoro hawaelewi walichofanyiwa, wamechanganyikiwa. Ndio maana hata mchungaji wao anaendelea kuvumiliana nao, kwa sababu anajua yeye ndiye aliyewadanganya. Watu wa Mungu, Biblia inaposema usimshuhudie jirani yako uongo, watu sijui wanajua uongo ukoje. Kufanya lisilo neno la Mungu ni uongo uliokamilika, ni uongo mkubwa. Mungu mwenyewe hakuwahi kufanya agano na mtoto yeyote. Anza agano la kwanza, agano la kale, Mwanzo mpaka Ufunuo. Niambie, Mungu alifanya agano na mtoto asiyejitambua yeyote ni nani? Tunamwona Yeremia anajaribu kujitetea, anasema siwezi kusema maana ni mimi ni mtoto. Mtoto angeweza kujieleza hivi? Mtoto angeweza kujitetea hivi? Asingeweza kujitetea. Lakini wakati anaongea bado walikuwa wanajibizana. Hata angelikuwa ni mtoto mdogo bado alikuwa anajibizana naye, wanahojiana. Yeremia, mimi nimekuandaa uwe nabii juu ya mataifa, utawaambia kila neno nitakalo kuamuru useme kwao. Wanakubaliana, wanaingia kwenye mkataba. Sasa Chukua kitoto hata akijui a wala e, umekipakata, unapokibatiza kinakushangaa unafanya nini? Alafu anasema nimebatizwa. Anatoka pale anapata ufahamu, anaambiwa ulishabatizwa, hata haelewi mlifanyaje fanyaje ili kumbatiza. Ili ajue ubatizo ukoje ni pale atakapoona wengine wanabatizwa, lakini yeye hajui mlimfanyaje. Mishipa ya ufahamu inaharibika. Ndio maana hata tunapohubiri watu waache dhambi, wanaona tunachohubiri ni kitu gani? Maana uongo wameanzisha wachungaji, wamefundisha uongo viongozi wa dini, halafu wanatukataa sisi. Msingi wetu ni wao, yaani kwenda kuiba, kulewa, msingi wetu ni wao. Sasa wanatukataa, wanakataaje? Yaani wewe umejenga msingi alafu unaweka ukuta juu, ukuta unavyokwenda juu unasema bwana msingi umeishia chini, ukuta unaendaje juu? Wewe ulikuwa unajenga msingi wa nini? Lazima nyumba ipande juu ili uone msingi ulikaa vizuri au ulikaa vibaya. Acha nyumba ipande juu, kama inamongonyoka ujue msingi ulijenga vibaya. Sasa hii ni Christmas. Nakwambia kuna watu tokea Januari hawajakanyaga kanisani, ila leo bahasha wamepelekewa. Ila dhehebu linalokuletea bahasha na wewe haujaenda ibadani kutoka Januari mpaka sasa, kutoka Pasaka mpaka sasa, alafu leo linakuletea bahasha ya sadaka ya shukrani. Nakwambia hilo dhehebu, kimbia, ni nafuu ukakutana tena na simba porini. Kimbia. Wauni watakalushwa tu. Bwana anataka moyo wa mtu. Bwana anataka maisha ya mtu. Bwana anataka uhai wa mtu. Bwana anataka. Mwanadamu hataki vitu. Anasema laiti mngalijua neno hili, nataka rehema wala si sadaka. Nataka rehema wala si sadaka. Mungu hataki sadaka, anataka watu wenye moyo unaoendana na matakwa yake. Tunaendelea kuzama mwana, tunaendelea kuzama ndugu, tunaendelea kuzama rafiki, tunaendelea kuzama jamaa yangu, tunaendelea kuzama baba yangu, mama yangu, twende pamoja. Haleluya, haleluya. Katika mstari wa 5 naanza na kusoma, kwa kuwa mmetwaa fedha yangu na dhahabu yangu, nanyi mmevichukua vitu vyangu vyema vipendezavyo na kuviingiza katika hekalu zenu. Sasa mmechukua vitu vya Mungu vizuri, mmeviingiza katika hekalu zenu, badala ya kuingiza kwenye hekalu za Mungu, mmeingiza kwenye hekalu zenu, mmeingiza kwenye hekalu za uzinzi, mmeingiza kwenye hekalu za ulevi, mmeingiza kwenye hekalu za uchawi, mmeingiza kwenye hekalu za ukahaba, mmeingiza kwenye hekalu mbalimbali za kwenu, mmeondoa vifaa vya Mungu. Na ndio maana hapa tuliona Yoeli anaeleza, anasema mashujaa waamke, watangaziwe habari mashujaa, kwa sababu wamekamatwa, wamepelekwa kwenye mahekalu ya watu, hawajaenda kwenye hekalu la Mungu. Watu ndio waliowalaza. Hawa waongo wadanganyifu wamesababisha watu waende vilabuni, wamesababisha watu wawe wachawi, wamesababisha watu waende kwenye madangulo wakajiuze, wamemuongoza ramani inayompeleka kula nyama za watu, wamemuongoza ramani inayompeleka kwenda kuzini. Mzazi amezaa mtoto, amemuongoza maisha ya kujiuza. Mmetoa vitu vyangu vizuri, mmetoa dhahabu na fedha yangu, watu wazuri wapendezao na vitu vyao, mmewachukua mmewapeleka pasipo pao. Bwana anasema haya ni machukizo, haya ni maovu. Mmejenga mahekalu yenu, mmewaingiza umma watu, huo ni uovu.
Anasema katika mstari wa 6, tena watoto wa Yuda na watoto wa Yerusalemu mumewauzia Wayunani. Mumewauzia Wayunani mpate kuwahamisha mbali na mipaka yao. Watoto wa Yuda na watoto wa Yerusalemu, hawa ni watoto wa ibadani, watoto wa madhabahuni pa Bwana, watu ambao wakizaliwa mwawaongoza kwa miongozo ya kidini, lakini ile miongozo ya kidini inawaelekeza kwenye upagani. Sikiliza nikwambie, mama unapozaa yule mtoto ana madhabahu pale pale, ile siku anazaliwa madhabahu inaanza kujengwa haraka sana, na ndio maana utasikia mtoto kisepe cha kwanza, mambo haya anza kuyazingatia vizuri, yapo. Mtoto anapovunja ungo, wanamwambia kile kisepe cha kwanza kilindwe sana na kitafutwe, kifuatiliwe, asifue mwenyewe binti, afuliwe na mtu fulani. Huwa mara nyingi anafua shangazi au bibi, ndio akifua kile kisepe. Wanashabana zile damu. Mtoto amezaliwa, wanatafuta kumjengea madhabahu, wanasema angalia sana kitovu kinadondokea wapi, usikitupe tu. Hawatupagi holela kitovu cha mtoto, kikianguka uletage. Wanataka wamjengee madhabahu. Na kanisani kwenda, anasema mpaka ziishe siku 40, lakini kwenda sokoni baada ya wiki 2 anaenda sokoni. Kwenda kanisani mpaka siku 40. Anasubiri nini kwenda kanisani? Anakwambia ni mwiko kwenda mbele za wengi, maana siku bado. Kwani kule sokoni ni watu wachache, kule dukani ni watu wachache, kule unakoenda shambani ni watu wachache, kanisani ndio kuna watu wengi. Hapana, anahamishwa mtoto kutoka kwenye ufalme wa Mungu, anahamishwa, anapelekwa kwingineko, anapelekwa kusiko. Yesu amepelekwa madhabahuni siku ya 8. Kwa nini? Kwa sababu siku ya 7 kitovu kilidondoka, siku ya 8 zama madhabahuni pa Bwana, siku ya 8 ibadani. Watu wana mila, wanawaendesha watoto wanaotakiwa kuendeshwa kiibada, wanaendeshwa kimila na tamaduni za uganga na uchawi, na mchungaji anaridhia. Subiri subiri walau hata siku 40, na yeye ni mchawi. Siku 40 za kufanya nini? Moja ya watu waliwahi kufanya vituko, mimi nimo. Kama naweza kuhesabiwa kosa, basi hili ni kosa kabisa.